Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Aha.
Mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Hello.
Na tumeona SMS yako imefikisha pakotini, yani kesi mashinani, na kuna mtu ungelipenda kumshtaki ndani ya kesi mashinani.
Aha. Aha.
Sisi ndani ya court number 9, faili yako tumeiwasilisha, faili yako tumeipata pale vile.
Aha. Mhm.
Prosecutor wangu amenipatia mimi kama jaji faili yako, na niko tayari kusikiliza hii kesi yako.
Aha. Aha. Aha.
Hii kesi yako ni gani na ni nani huyu ambao unamshtaki? Unaitwa nani na uko pande gani? Tukianzia hapo kwanza.
Naitwa Joseph.
Unaitwa Joseph.
Aha.
Uko upande gani wa Kenya?
Niko Mwingi.
Habari ya Mwingi.
Ya, mzuri.
Kesi yako ni gani na ni nani huyu ambao unamshtaki?
Sasa kushtaki mama
Unataka kushtaki nani yule?
ya bibi yangu.
Mama ya bibi yako, mama mkwe yule.
Mama ya bibi yako.
Ah.
Ehe, unamshtaki kwa nini?
Alikataa nioe msichana wake juu mimi sina hela.
Anataka msichana wake umuoe na una hela. Yaani in short anataka upeleke mahari kwake yule mama.
Eh.
Msichana wake umekuwa naye kwa muda gani?
Tumeoana for 3 years.
3 years. Na umepeleka kitu gani labda chenye umepeleka kule?
Alikataa nikipeleka kazini.
Ehe.
Kazini alikataa nioe msichana wake.
Alikataa uoe msichana wake kwa sababu hauna kitu.
Eh, kwa sababu sina kitu.
Haujapeana lolote.
Sijapeana lolote lakini hataki nilete.
Wewe nikuulize aje?
Yeah.
Huu msichana wake kwa hivi sasa uko na yeye ama hauko na yeye?
Kona yeye alimchukua.
Uko na yeye nyumbani kwako.
Alimchukua.
Alimchukua msichana wake.
Aha.
Mko na mtoto na yeye?
Eh.
Kwa hivyo mtoto pia alienda na yeye.
Nina mtoto lakini ila msichana alipenda, lakini shida ni mamake.
Mlikuwa na uhusiano kwa miaka mingapi? How long?
Tuseme kitu kama 3 years.
Kama 3 years.
Aha.
Amemchukua lini msichana wake kutoka nyumbani kwako?
Alimchukua sasa imepita kitu kama 1 year.
Amefika kama 1 year.
Eh.
Je, tangu amchukue msichana wake wewe ushai kwenda kwa kina bibi?
Nishaienda.
Ulipoenda nini kikatokea?
Ananiambia sijui goja waongee, wakikubaliana ni sawa.
Na ngoja nikuulize aje.
Mm.
Wajua ndoa ni makubaliano ya watu wawili, bwana na bibi, ama mwanaume na mwanamke.
Aha.
Bibi yako anasema aje mkuongelea kuhusiana na hili swala la ndoa yenu?
Ananiambia shida tu ni mamake, yeye ananga shida.
Shida ni mama yake, kwani yeye hawezi kujiamulia?
Anajiamulia, lakini ile sasa mama yake anamwambia sijui hiyo ndio itadumu, atamlaa.
For the last 1 year bibi yako hajakuja nyumbani.
Hajakuja, lakini tunaongeanga naye.
Mnaongea kwa simu.
Eh.
Do you support your kid?
Aha.
You support your kid.
Yeah.
Sasa for the last 1 year wewe umekuwa ukiishi kivipi?
Imekuwa tu tukisikia hivyo sasa juu sina kitu ya kufanya.
Umekuwa uki?
Imesikia kitu ya kufanya.
Ukiwa tu peke yako kwa sababu hakuna lolote ambalo unaweza fanya.
Kwa sababu sina kitu naweza fanya.
Mama mkwe anataka kama mahari ya pesa ngapi zile amekuitisha ndo akupe mtoto?
Hataki juu yeye hataki kuwa open.
Ngoja nikuulize aje. Ukiwa unajua katika masuala ya ndoa kuna vile pia wewe pia lazima unahusisha wazazi wako.
Wote nishawaambia.
Wazazi wako washai kwenda kwa kina bibi?
Wote.
Wazazi wako walipoenda kwa kina bibi waliambiwa kitu gani?
Alimwambia unajua mama ya msichana na baba yake wamekosana. Alimwambia ngoja wapatane.
Ehe.
Wakishakubaliana wataniambia.
Ndio. Kwa hivyo paka baba mkwe wako, yani father in law na mother in law, ile siku watakubaliana.
Ndo asipatiwe mali, alisema asipatiwe mali.
Ndio. So wewe ehe.
Hataki kuambiwa na baba ya msichana amekula mali peke yake.
Okay, wewe unafanya kazi gani labda my brother?
Nilikuwa nafanya kazi ya restaurant lakini sasa imefungwa
Umekuwa unafanya kazi ya restaurant lakini kwa hivi sasa imefungwa.
juu ya corona.
So kwa hivi sasa unataka haki yako, unamtaka bibi yako na unamtaka mtoto wako. Kizuizi cha haki yako ni mama mkwe.
Baba mkwe.
Kwa hivyo unatupatia ruhusa hii court number 9 tuweze kumpigia mama mkwe simu na tuanze hii kesi. Mama mkwe anaitwa nani?
Anaitwa Nora.
Anaitwa Nora. So you are ready?
I'm ready.
Nasema hapa na hapa kwamba
Hapa ya kwamba
kile kitu nitaambia hii koti
lakini nitaambia
kitakuwa ni cha ukweli
kitakuwa ni cha ukweli
na ukweli kabisa,
Ni kweli kabisa.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Shida umefanya hujatupatia namba ya mother in law. Namba ya mother in law ni 07.
007 hata sijui vizuri lakini acha niangalie.
Angalia tukiwa tunaongea, simu yako anatumaini ni smartphone.
Okay.
Usikate simu.
Okay.
Akiangalia hiyo namba bwana jaji, nimejaribu kuangalia hapa hii Constitution page 8, nikaisoma nikaona kesi za aina hii.
Ndio.
Huyu mama mke hamtaki juu ni msoto. Huyu bwana amesota, anaona mtoto wake anaolewa kwenye shida.
Aha. Lakini kulingana na sheria Cap 21, Cap 21A, Cap 21B na vile vile pia chapter 25 to 35 inasema kwamba haimaanishi kama hauna pesa hauna uhuru wa kuoa. Ushaona?
Hiyo kwenye BBI naona itarekebishwa. Hiyo kwa BBI itarekebishwa.
Haimaanishi ati kama hauna pesa hauna uhuru wa kuoa.
Hauwezi tu kuwa unanyanyua mtoto wa mtu milele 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 na hujapeana hata ndururu.
Kwa hivyo
Mtoto amelishwa, amevishwa, amesomeshwa, wewe hata unamtaka tu.
na kulingana na chapter 40 mpaka 47 inasema marriage is between two people.
Hata. Yes.
When two people agree to come together and live together and call each other husband and wife, haufai kuingilia. So mother-in-law, she is infringing.
Because she bought Pampers.
She's infringing on the right of this guy and the right of the daughter.
She bought Pampers. Anataka wajukuu wake wafuatwe na school bus.
This is a very criminal offense, by the way.
Sio huyu.
Na tukimpata na makosa huyu mother-in-law, kifungo chake miaka 22 kuendelea.
Ama kunyongwa.
Alafu ongea, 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 toa sauti my brother, okay?
Yeah.
Usinipatie kazi mingi mimi kama judge kila saa nakwambia umesema, umesema, talk. Okay?
Ndio utapata bibi, lakini hivi hivi na hiyo sauti yako hiyo, apiga Mandela milele wewe.
Talk.
Hey. Shauri yako, utamaliza sabuni.
Mengia.
Halo.
Hello.
Ah.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Habari ya Mama Nora.
Wako sawa.
Uko salama?
Ah.
Sasa mimi kwa ufupi naitwa Judge Mwashumbe na hii inaitwa KesiMashinani.
Mm. Ah.
Sasa Mama Nora, kuna kesi imefikishwa katika court number 9 yetu na kijana mmoja kukuhusu.
Ah. Ah. Gani hiyo kesi gani?
Tukasikiza kesi yake upande wake, tukamwambia hapana, ni lazima tumpigie Mama Nora pia tusikie upande wake anasema namna gani.
Mm. Yeah.
Sasa Mama Nora, naomba tu nipatie nafasi tu kidogo tuongee kuhusiana na hii kesi.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Huyu kijana amekuja hapa kotini, amekushtaki kusema kwamba umechukua bibi yake na mtoto wake,
Ah. Bibi na mtoto wake.
ambapo bibi yake ni mtoto wako.
Eh, ati.
Unamkataza huyu kijana kumwoa mtoto wako kwa sababu unasema kwamba hana pesa.
Eh.
Sasa labda Mama Nora, kabla tuendelee na hii kesi, ningelipenda muongee wewe na huyu kijana nipate kuona hii kesi uko upande gani, ni nani mwenye makosa.
Ah.
Kijana, mama mkwe wako ndo wewe muongea na yeye.
Hello. Hello.
Halo.
Oh, unaendeleaje?
Eh?
Uko aje?
Ati?
Unaendeleaje?
Poa.
Naongea na Terry ama mam?
Ni mama.
Nilikuwa nataka kuambia hivi.
Eh?
Nilikuwa nataka kuambia hivi.
Ah, nena Kikamba we.
Halo, halo mama,
Nilikuwa nataka
Eh?
habari yako?
Nzuri.
Sasa mimi naitwa Judge Mwashumbe mami.
Aha.
Katika hii koti yetu hatutaongea Kikamba, tutaongea Kiswahili ndio tuelewane.
We ni nani? We ni mganga?
Mimi si mganga.
Ni nini?
Mimi kijana ameniletea kesi, ameleta kesi yake hapa katika koti yetu.
Sasa anakuletea kesi, yeye analeanga huyo mtoto ndiye akuletee kesi.
Kijana anasema hivi, mami, nataka tuende polepole tu nipate kuona je shida iko wapi.
Ah, mi sitaki maneno.
Kijana anasemaje mami?
Anasema nini?
Nisikize tu kidogo tafadhali na kuomba mama.
Oh, mundu mwa.
Kijana anasema kwamba umemkataza bibi yake na mtoto wake.
Ndio, ni bibi yake alipeleka mahali.
Hataki umuoe mtoto wako kwa sababu hana pesa.
Na yeye anamchukua yeye alipeleka mahali ndio aseme ni bibi yake.
Anasema alikuja pale na wazazi wake mkaongea, lakini ukawafukuza kwa sababu hawana pesa.
Si ndio? Kwani
Kwa hivyo wewe uliwafukuza kwa sababu hawana pesa, kitu unataka ni mahari.
Kwa nini angepeleka mahali ndio tuone? Hatumtaki by the way, hatumtaki.
Wewe ndio humtaki ama pia msichana wako hamtaki?
Hata Teresia hataki.
Teresia labda yuko hapo.
Hataki.
Naanza kusikia kutoka kwa Teresia mwenyewe akiniambia kwamba hamtaki bwanake.
Wewe mnanisumbua. Oh.
Wacha tumalize hii kesi mama. Mama Teresia.
We mganga. Ah, siendi Ukambani. Mambo ni
Kijana. Kijana.
Hello.
Kijana.
Yes.
Now this is your judge talking by the way, eh?
Uh-huh.
Sasa naongea kama Judge Mwashumbe.
Uh-huh.
Kile kitu utafanya, don't give up.
Uh-huh.
It is your right.
Uh-huh.
Yule mtoto ni wako kisheria.
Uh-huh.
Ushaona, don't give up, yule mtoto ni wako kisheria. Mama mkwe wako nimemsikiza, lakini anaonekana ni mama ambaye hana busara kidogo,
Uh-huh. Anapenda matusi ni nini, yaani hawezi kusikiza hata kidogo.
na ni mama ambaye kidogo akona tamaa ya pesa sana, na ni mama kidogo ambaye hajali, she's a don't care woman, na ni mama kidogo ambaye pia amemuingiza msichana wake vitu kwa akili yake.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
But what I will tell you, get up and stand up for your right.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama hataki na msichana wake, basi ni ujue ni vipi ambapo utaweza kupata access ya mtoto wako.
Uh-huh.
The only way you can get access to your kid, eh?
Yeah.
Kuna koti inaitwa Children's Court.
Uh-huh.
Nenda Children's Court.
Yeah.
Lakini kabla hujaenda Children's Court, eh, for you to gather enough evidence, organize familia yako tena.
Yeah. Uh-huh.
Uambie kwamba tunakuja huko kwenu tuzungumze haya maswala ya ndoa yetu. Wajomba zako, anti zako na kadhalika, watume kwa lile boma.
Uh-huh.
Ushaona, hata wewe usiende, watume baba zako na mama zako na wajomba zako kwa lile boma.
Yeah.
Waende wakasema kwamba kijana wetu ametutuma, anataka bibi yake na mtoto wake.
Yeah.
Wakikutakataza, from there now you take action, okay?
Yeah. Okay.
But don't give up, it is your right.
njia.
Lakini na wewe
Siwezi give up.
pia, makosa yako ni moja.
Yeah. Yeah.
Hii upole upole yako itakutia mashakani because you are too cold.
Yeah.
You are very cold.
Yeah.
Na maisha siku hizi haufai unakuwa na upole upole mwingi kama hivyo.
Yeah.
We pia ni wakati pia you have to change your attitude pia, na watu wajue ya kwamba you are fighting for your right.
Kabisa kabisa.
Na changing your attitude, njia ya pili tu ni ujue kwanza huyu mtoto ushaangusha gearbox tayari. Kwa hivyo kama ni nini mbaya mbaya, get out of here. Hiyo njia nyingine. Kitu chengine pia, tafuta pesa bro. Hakuna njia nyingine shortcut.
Iko
Juu utaenda children's utaambiwa pesa pia huko.
bro.
Ukuita familia mpesa, tafuta hela, hustle hard, tengeneza pesa, kuwa na alafu tafuta chombo kikali, mtoto mkali, nenda nao paka kwa yule mama kamaonyeshe mawivuwivu, wabomolee nyumba na makatapila. Kwani iko nini?
Sikiza, sikiza, sikiza my brother.
Roho mbaya tu.
Yes.
Utamsikiza Judge Mwashumbe ama utasikiza prosecutor Mwashumbe, prosecutor Sugar Boy?
Kote tunaenda.
Mwashumbe.
Stand for your right.
Na utabaki lele mama.
Fata sheria zote na usiogope.
Yeah. Yeah.
All the best my brother.
Ongea basi.
Yeah.
Sawa?
Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.